Wanaoishi na ulemavu. Na tukiendelea, mwanafunzi aliyeibuka bora katika kaunti ya Tana River katika mtihani wa KCPE kwa kupata alama 413 huenda akakosa kujiunga na shule ya upili kutokana na kukosa karo. Nasra Hassan anadaiwa kuanza kuchunga mbuzi ili kutafuta pesa ya kujilipia karo kwa kuwa amezaliwa katika familia maskini mno. Hamza Yusuf anaarifu.
Mjini mambo shwari, ila mashinani kuna hatari inamkodolea macho Nasra Hassan. Hatari ya kukatiza ndoto ya maisha kwa banati huyu. Aliweka rekodi mpya katika kaunti ya Tana River kwa kuwa ni mwanafunzi wa kwanza wa kike kuwahi kupata alama 413 kwenye mtihani wa KCPE.
By the time you fail, they demoralize you and tell you you can't do this, you can't do that. But I really didn't listen to them, didn't pay heed to what they said. I just focused on my goal, that is to be admitted to Alliance, then be a neurosurgeon.
Maadili yaliyofunzwa shuleni Broadways inajitokeza katika mahojiano haya.
They say the early bird catches the worm. Wake up early, before you sleep, when you wake up, you do mathematics. That was my routine. Yes, that's why I scored 87.
Nasra hajakuwa na bahati ya kuishi na wazazi kwa kuwa hawajiwezi, na badala yake amelelewa na familia ya Wehelie, jamaa wake wa karibu. Wanamtambua kama mwanao.
Sasa alipopata 413 alikuwa anangoja shule mzuri kama Alliance, Kenya High, Pangani, Misho, Starehe Girls. Alipokosa, aliposikia amepata Lamu, amekataa hata kusoma. Amesema hata hana haja ya kusoma. And yet hakupata sponsorship. Msichana amekuwa demoralized.
2, 12 lamb.
Shuleni alikosomea mwalimu Nelly Otieno anahisi uchungu wa kukatizwa kwa ndoto ya Nasra kujiunga na shule ya Alliance au Pangani Girls.
So bad. I was telling her, life must move on. And luckily enough, tulikuwa tumewa guide. Anything can happen. Usijue. Suppose hatungekuwa tumewa guide, ungesikia mtoto amejinyonga, huyu amefanya hivi. So they just do justice to these children. They go to the schools they deserve.
Wakati mwingine wasichana huozwa wakiwa na umri mdogo katika jamii za wafugaji, kulikithiri visa vya ndoa za mapema na lazima.
Anatafuta bwana ili atulie, kwa vile hakuna mtu yote ambaye anaweza sponsor, na mostly familia yao wako down, hakuna uwezo, wanawezi elimisha wasichana hasa. Sasa tunataka any usaidizi apate Nasra.
Hatari inamkodolea macho Nasra iwapo hatopata msaada au hisani kujitokeza kumwauni. Kwa sasa Nasra amelazimika kufanya kibarua angalau kupata njia ya kujilipia karo.
I've been looking after this week, after these goats for 1 week now. I hope I'll pay my secondary fees with the income from this goat.
Na si Nasra pekee, asilimia kubwa ya wanafunzi waliomaliza mtihani wa KCPE mwaka jana katika kaunti ya Tana River au hata jamii za wafugaji kwa jumla hawajui hatma yao. Licha ya kuwa na alama 400 na kuwa mwanafunzi wa kwanza katika kaunti ya Tana River, matumaini ya Nasra ni kwamba atajitokeza aliye na moyo wa huruma ili aweze kuutua mzigo anaobeba kwa sasa. Hamza Yusuf, KTN News, Tana River.
Bila shaka tunawatakia kila la heri watahiniwa wote. Huenda Wakenya wakakumba